Mabingwa wa soka nchini Tanzania, klabu ya Yanga imetwaa kombe la Toyota baada ya kuwafunga wenyeji Kaizer Chiefs mabao 4-0 katika uwanja wa Toyota mjini Bloemfontein nchini Afrika ya Kusini. Mabao ya Yanga amefungwa na mshambuliaji mpya Mzimbabwe Prince Dube Mpumelelo dakika ya 25, kiungo Mbukina Fasi Stephane Aziz Ki magoli mawili dakika 45 na pamoja na dakika ya 63 na mshambuliaji mzawa Clement Francis Mzize ambaye sasa anatumikia kama winga ambapo alifunga dakika ya 57. Baada ya mchezo huo, Aziz Ki alitangazwa kuwa mchezaji bora wa mechi na kupewa mfano ya hundi ya randi ya Afrika ya Kusini 5,000, zaidi ya shilingi milioni 7.3 ya Tanzania, huku Yanga wakikabidhiwa kombe hilo. Yanga inakamilisha mechi zake za kirafiki katika ziara yake ya wiki 2 Afrika ya Kusini, nyingine mbili wakifungwa bao 2-1 na Augsburg ya Ujerumani na kushinda bao 1-0 dhidi ya TS Galaxy ya Mpumalanga. Mabingwa hawa wa Tanzania sasa wanatarajia kurejea nchini kwa ajili ya tamasha la kilele cha wiki ya wananchi Agosti 4 uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam.